بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, naendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shurutu Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo tunaingia katika shurutul wudhu, sharti za udhu, kutia udhu, sharti zake zile mpaka udhu umetimia kwamba ni udhu kamili. Anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika risala yake, wa shurutuhu ashara, na sharti zake ni 10, yani sharti za udhu ni 10. Wa kwanza alislamu, wa kwanza ni Uislamu. Bila kuwa Muislamu hata ukitia udhu haweza kusihi. Wala aqli, ya pili wala aqli, na akili, kama tulivyopita kule, mtu lazima awe na akili, asiwe mwenda wazimu, asiwe na umaatuhu. Maatuhu maana yake na upungufu wa akili, ziko sawa sawa akili zake, hana ufahamu maana yake. Watamyiz, na awe na tamyiz, maana yake akishafikia mtu mkubwa, mtu mzima, si mtoto, akishafikia umri wa tamyiz kama tulivyosema kuanzia miaka 7 na kwenda juu. Wa nia, vile vile na nia lazima uwe na nia pia. Wastishabu hukmuha, na kuambatanisha hukumu yake, yani kufuatanisha, katika kutia udhu kule. Anasema bi alla yanwi qat'aha hatta tatima tahara, kwamba mtu asinuie kukata ule udhu mpaka itimie tahara. Yani wewe ukianza kutia udhu pale, tangu unaanza kunawa mikono, unasema bismillah, unaanza kunawa mikono kutia udhu kwa nia ya udhu, basi usitie nia katika moyo wako ya kukata, kwamba ukifika pengine kiungo kukutia mdomoni na puani na usoni utakata kwanza, halafu uje kuanza tena hapa, basi hapa haitakuwa umetimia udhu wako ukikata kama hivi. Lazima ufuatinishe, usitie nia bi alla yanwi, asinuie ile mwenye kutia udhu qat'aha, kukata ule udhu, hata tatima tahara, mpaka itimie tahara. Wa inqita'i mujibun, na kukatika kwa udhu inawajibisha kuwa udhu hukutimia na uanze tena kutia udhu. Wastinjai, na sharti nyingine istinjai, kustanji au istijmari kablahu, au kutumia mawe, kustanji kwa maji au kutumia mawe kama unashinda kutumia maji, na hii inakuwa kabla ya kuanza kutia udhu wenyewe, ni sharti ya udhu vile vile hiyo. Wa tahariyatul ma'i, na wa tuhuriyatul ma'i, na maji yawe tohara. Lazima maji yawe ya tohara, yanaweza maana yanafaa kutilia udhu. Wa ibahatihi, na awe maji yenyewe ni mubaha, yanayoruhusiwa. Maana sio maji yasiyoruhusiwa, maana maji ya dafu maji, lakini hairuhusiwi kutilia udhu, au maji ya dafu ya nazi ndio tusema maji, lakini hairuhusiwi kutilia udhu. Kwa hiyo lazima maji yawe yanaruhusiwa kutia udhu. Au maji mfano yametenganyika na najisi, imegharibu rangi yake au ladha yake, harufu ya najisi, ni maji lakini yana najisi, kwa hiyo haiwezi kuruhusiwa kutilia udhu. Pia wa izalatu ma yumna'u usulihi ila albashara, na vile vile sharti nyingine kuondosha kile ambacho kinachozuia kufika maji katika ngozi, katika viungo vya kutilia udhu. Kama kuna kitu umekiweka kinazuia maji kufika katika ngozi, basi sharti yake katika kabla ya kutia udhu kile ukiondoshe, ni sharti moja katika sharti ya udhu. Pia wa sharti nyingine wa dukhul waqti, kuingia wa dukhul waqti, kuingia wakati ala man hadathahu daimun lifardhihi, na kuingia wakati. Sharti nyingine kuingia wakati, lakini sio kwa kila mtu, ala kwa yule juu ya yule mtu ambaye juu ala man, juu ya yule mtu ambaye hadathuhu daimun lifardhihi, hadathi yake inadumu katika faradhi zake. Yani mtu ambaye yeye hawezi kukaa na udhu, ana hadathi ya kuendelea. Kwa hiyo ikifika wakati wa time lazima atie udhu ndo asali, alafu aendelee, kama watu wa salasul bauli wale, watu mfano watu kama hao mambo mkojo haujizuii kwa kile unatoka. Kwa hiyo yeye anajizuia, anai pale pale tu atia udhu, anasali, kisha sali, akitoka pale udhu hana tena. Kwa hiyo huyu ana ulazima vile. Sharti nyingine ni kuingia wakati kwake yeye lazima uingie.
Haya ndio maneno ya Sheikh Abdul Wahhab kwamba sharti hizi zipo 10, na wakasema al-Islamu wal aqlu watamyiz wa niyya wa istishabu, kwamba usiniukata, wa istinjau au istijmaru qablahu wa tahriyatu almai wa ibahati wa izalati ma yumna'u alma wa usuli ila bashara wa dukhuli alwaqti. Ni 10 hizo. Anasema katika sharhi, anasema taqaddama alkalamu ala shuruti alislam, maneno yametangulia maelezo juu ya sharti ya Uislamu. Tumeeleza kule katika sharti za mwanzo tulizosoma zile nne shurutu, katika shurutu sala tumesoma tukaelezea kwamba sharti ya mwanzo kabisa alislam wa dhidduhu alkufru wal kufru amaluhu mardudu, tukasema hivyo. Kwa hiyo imetangulia maelezo katika kuhusu sharti ya Uislamu. Wala aqlu vile vile na akili, wa tamyiz na tamyiz. Hizi zimetangulia tumezielezea kule zote hizi. Anasema wa amma shartu niyya, ama sharti ya nia hii ambayo tulikuwa hatujaitolea maelezo, zile nne kule tumetolea maelezo zote zile. Uislamu tumetolea maelezo katika kule, ndio sharti ya mwanzo tukasema. Ya pili tukasema akili, tukaitolea maelezo yote hiyo, na tamyizi tukaitolea maelezo vile vile, yote tukatolea maelezo hizo mpaka tukafika ya nne tukasema harafu alhadath. Jana tumemalizia hiyo. Kwa hiyo ndo anasema wa amma shartu niyya fa innahu inda wudhuihi yanwi biqalbihi, ama hii sharti ya nia, basi hakika yake wakati anapotia udhu pale ananuia kwa moyo wake, ya ndani ya moyo wake, rafu alhadathi, ananuia kuiondosha hadathi. Wala yatalaffadhu bilisanihi, wala hatamki kwa ulimi wake, wala hatakiwi kuitamka kwa hiyo nia kwa ulimi wake, isipokuwa atie nia katika moyo wake tu. Wakadha fi jamii alibadati, na vile vile katika ibada zote, yanwi biqalbihi, mtu anatia nia ndani ya moyo wake tu. Wala yatalaffadhu bilisanihi, wala hatamki kwa ulimi wake, illa fil haji wal umra, isipokuwa katika ibada ya hija na umra tu. Falahu an yatalaffadha bima nawahu, basi pale itamjuzia yeye kutamka kile alichokinuia. Fayaqulu, atasema labbaika umra, nimekuitikia ya Rabbi kwa sababu ibada ya umra, au labbaika hajjan, au nimekuitikia kwa sababu ya hija, au labbaika hajja wa umra, au nimekuitikia kwa hija na umra. Kule atatamka katika hili, lakini ibada zote nyingine hizi hatutamka. Anasema walau ghasala wajhahu inda qiyamihi, na lau angekosha uso wake wakati anaposimama, minan naumi, kutoka katika usingizi, anapoamka manake. La yuridu alwudhu, lakini hataki kutia udhu. Thumma bada lahu an yatawadha, kisha ikamdhihirikia yeye pale kwamba atawadhe kabisa atie udhu. Fa innahu yalzamuhu an yaghsila wajhahu lilwudhui, basi itamlazimu yeye akoshe tena uso wake kwa sababu ya udhu. Hawezi kusema kama nilikuwa nishatia maji usoni basi nishati ni ya udhu hapa tena nitajalia kwamba tayari nishanawa uso, haitotosha nia hiyo. Yani kuosha kule haitatosha wakati hakutia nia mwanzo, nia akaja kuitia baadaye. Kwa hiyo itamlazimi an yaghsila wajhahu lilwudhu, akoshe uso wake kwa sababu ya udhu. Wala yaktafi bighaslihi as-sabiq, wala asitoshelezeke na kule kukosha kwake ule uso mwanzo kabla ya kutia nia ya udhu wakati alipoanza kunawa, asitosheke na hivyo. Bighaslihi sabiqi, kwa ule ukoshaji wake ule utangulia. Liadami wujudi niyya, kwa kukosekana kupatikana nia alwudhu ya udhu inda dhalika alghasl, wakati wa ukoshaji ule. Pale mara ya mwanzo alipokosha uso wake pale kabla hajatia nia ya kutia udhu, kwa hiyo nia ya udhu haikuwepo. Hata kama itamdhihirikia baadaye kwamba nitie udhu hapa sasa hivi, akaona ile ndio ishatosha, haitatosha ile, itabidi aanze tena kukosha tena uso wake mwanzo kabisa udhu, aendelee na udhu. Asiseme kwamba nishati ya udhu nishanawa uso, kwa hiyo ishatosha, una uso kule kwamba ndio udhu wangu, kwani ile pale haikupatikana nia, imekosekana nia katika ya udhu.
Inda dhalika alghusl, kwa kuosha ule uso, haikuwepo nia ya udhu pale. Walau ightasala min man alayhi janaba, lau angekoga yule ambaye ana janaba, litabarrudi nasiyan lijanaba, kwa ajili ya kutaka apate kujitia baridi mwili wake, maana aondoe joto, lakini amesahau kama yeye alikuwa na janaba. Fa innahu la yujziuhu, basi ukoshaji huu aliokoga hapa huu hautomtosha an ghusl janaba, kutokana na kukosa, kutokana na kukoga janaba, liadmi wujudi nia, kwa kukosekana kupatikana nia, nia ya janaba, kukosa kukoga janaba pale haikuwepo. Yani wakati ule yeye pale anakoga kwa sababu ya kujitabarudu tu, kwa sababu ya kujipatia baridi katika mwili wake, hakuwa na nia ya kukoga janaba. Kwa hiyo hata kama alikuwa na janaba kasahau akakoga pale, akasema kwamba ndo tayari nishakoga mie, na wakati nakoga hakuwa na nia ya kukoga janaba, basi haitamtosha josho hili kwamba ndio josho la janaba, itabidi aanze tena kukoga janaba. Wa maaniyati taharati, na pamoja na nia ya tahara, yastashibu hukmuha hatta tatimma tahara, basi hukumu yake atafatanisha, yani ile nia yake asikate, aendelee kufatanisha huku akitia udhu kimoja baada ya kingine mpaka itimie ile tahara yake. Anasema falau nawa, lau angenuia qat'u niyya, kukata nia, fi athnai udhui, katikati ya udhu, thumma arada ikmalu, kisha akataka kukamilisha aludhu udhu, falaisa lahu dhalika, basi haimjuzii yeye kufanya hivyo, kwa sababu hakutia nia yeye, kashatia nia ya kukata, halafu akataka kuendelea kutia udhu, aunganishe amalizie moja kwa moja asikate, haitomjuzia hivyo kwa sababu kashatia nia ya kukata. Bal yataayanu alayhi albada'u bilwudhu'i min awwalihi, isipokuwa itabainika kwake yeye, itabainika kwake wewe juu yake yeye albada'u bilwudhu'i, kuanza kutia udhu, min awwalihi, mwanzo wake, yani aanze tena kutia udhu akiwa na nia ya kutia udhu mwanzo kabisa. Isimtoshe nia hiyo, haitomtosheleza kwa sababu hiyo kwamba yeye kasema mimi sikutia nia, lakini madamu nishakusudia kwa niwe udhu uwe udhu, basi ishakuwa udhu wote, haitamtosha kwa sababu alitia nia ya kukata.